Yangu, hii si yangu.
Hii si yangu. Mungu wangu, nikabidhi maisha iliyo yangu katika jina la Yesu.
Mungu wangu, nikabidhi maisha iliyo yangu katika jina la Yesu.
Patia Mungu sadaka ya makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo akatumana punda yohorwo ndeherwo na ifunguliwe na niletewe.
Ehe. Niletewe. Ndio.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho na hisi kuna watu wanaambiwa, niletee hiyo maisha niitengeneze, niletee hiyo ndoa niitengeneze, niletee huo bibi nimutengeneze, hata huyo mzae niletee yeye nimutengeneze.
Eh. Eh. Ndio. Yes. Eh. Tengeneze. Ehe. Tengeneze. Eh. Oh yes. Mtengeneze.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kristo akatumana punda na iweze kufunguliwa.
Eh. Ndio.
Ninaomba leo maisha yako pali ilifungiwa, Kristo atumane na ukawekwa huru.
Eh. Oh yes. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pali biashara zako zilifungiwa pale na waganga na wachawi, wewe unaishi ya maisha ya hapa karibu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Huko.
Hapa Muthurwa sisi hatujakaa sana, lakini naona kuna watu wengine huku Muthurwa ni wakazi wa Muthurwa na wanakuwaga na mauchungu sana na sisi watu wa kukuja.
Ehe.
Wanasema kama ni wazaliwa, lakini kiroho unakuta wanakaa haka kwa punda kalifungwa, walisomea Muthurwa
Anazungukia huko.
wakamalizia shule ya sekondari ya Muthurwa.
Haya.
Haleluya. Wakaanza kupata vibarua hapa Muthurwa tu.
Eh. Wakaoleka.
Haleluya. Akasikia anataka kuoa akazunguka tu hapa Muthurwa. Na hawa tu hapa Muthurwa na tunaonaga.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Kazi yenye tu anafanya sababu halipi hapa hapa Muthurwa tu. Kwa sababu hata halipi nyumba. Tunawajua. Haleluya. Wako hivyo. Na wanaamini huku watu wa kukuja hatuwezi waambia kitu. Ama sivyo wa Grace.
Wanamini.
Wao ndio kusema. Na sasa hiyo hawana kitu. Wanasimamaga tu na kusema sisi ni wasaliwa. Na wanajuana mpaka wako na Facebook yao. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni roho isiyo yao.
Yes.
Hiyo ni roho ya hii anga.
Ehe.
Na kama pahali unakaa huko namna hivyo, jua ya kwamba wewe ni mfugo. Si mfungwa, mfugo.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mfugo, na mfugo ni kitu cha kufungwa.
Yes.
Na mfugo ni kitu kimefungiwa tu pale.
Ehe.
Sasa huyu punda aliishi pale kufungwa, na kazi ya punda ni kubeba mizigo. Walikuwa na punda lakini hawakuelewa kazi ya punda ni kufanya nini.
Ehe.
Kazi ya punda ni kubeba na kubeba mizigo.
Yes.
Kristo akaishi, akaitisha punda, punda ifunguliwe ianze kazi ya kubeba yeye na kubeba mizigo.
Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Kuna watu wako hapa, kazi wanazofanya sio zao, wana kazi ambazo ni za kuumiza maisha yao, kwa sababu ni za kusukumiliwa.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Eh. Ndio.
Siku inakuja na ninaomba ikuwe ni leo, hiyo kazi upeane, hiyo kazi uondolewe in the name of Jesus.
Amen. Ah. Yes. Yes. Jesus.
Kama walikufunga, aseme ufunguliwe katika jina la Yesu.
Ndio. Funguliwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu maisha ingine sio yao, maisha ya madawa siamini ni yako.
Yes.
Anatuambia yeye ndiye dawa.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kama yeye ni dawa, unakaa unafaa ukatana na maisha ya kuishi ukikunywa madawa.
Amen. Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya punda ilikuwa ikubeba, lakini wao wanaona tulichanga, haifai kubeba.
Ndio. Huko.
Kuna watu wanaona ya kwamba hufai kuishi maisha mazuri, na wewe unafaa kuishi maisha mazuri.
Ndio. Yes.
Kuna watu wanafaa wanakuangalia hivi, wanaona hufai kuwa kwa hiyo familia, na wewe unafaa kuwa kwa hiyo familia, na ukitawala kwa hiyo familia, na ukiongoza kwa hiyo familia.
Eh. Yes. Ndio. Eh.
Haleluya!
Amen.
Wanaona haufai, lakini Yesu anaona wakati wako umefika na unafaa na unafiti zaidi.
Eh.
Saa zingine mnakuwa makiresi kama pastor wenu. Mimi naweza kunikuta town na unauliza ninafanya nini? Nakwambia niko shopping na unioni na kitu. Crazy man.
Mimi natembea tu huko. Kazi yangu ni kuangalia ploti yangu iko wapi. Hey. Na sina. Hey. Mimi niko hivyo. Hata naweza hata showroom. Unajua hata saa hii hata nisikienda kulingana na kamwili kangu. Hata nikikwambia naendesha V8 sinaweza amini. Lakini ukiniona na kale kamepara nasema kai mwathani. Naenda showroom. Na ninaanza kuangalia hizo magari kubwa. Na siwezi cheka. Na saa hiyo najua mfuko wangu umefikia wapi. Hata huwezi nunua V8. Hata mfuko umeinama saa hiyo. Na ninaanza kuuliza nani yako hapa, who is the manager here? Fungua bonnet. Nataka kuangalia mileage. Haya. Saa hizo mimi kiroho naanza kusema Mungu iko wapi Prado yangu? Iko wapi? Ni hii. Nasikia roho ananiambia sio hii. Naenda kwa ingine. Naenda kwa Range Rover. Siendi kwa tudogo. Sasa unajua mimi kuna kitu sifanyaki. Mimi kama Mungu amenitoa kwa level ya kutafuta chakula sio shida. Mimi siombeagi chakula. Hiyo level nimetoka mimi. Mimi naombaga ya kwamba mtakula vitu zina sumu na sitamuudhi. Hiyo ndio nasomaga. Ikikuja mimi nakula. Mimi sasa kuna watu wengine wanaulizaga tubu sana. Chakula inaekelewa hapo anaanza maombi. Baba tunakushukuru wewe umetupatia chakula. Ukitoka kwa level ya chakula acha kuombea chakula my friend.
Eh.
Ukioa ama uolewe acha kushinda ukiombea huyo mtu. Mtoleage sadaka ya kuishi na wewe. Shida ukiombea unaombea nini? Chakula acha kushinda ukiombea kama Mungu amekutoa kwa level ya kutafuta chakula.
Eh.
Unajua kuna watu, kuna mtu level mtu unafikanga wewe sio kufikiria kenye kitakuliwa, unajua ni lazima.
Ehe.
Hata mke wangu anajua lazima akute pesa fulani hapo zimewekelewa. Anajua hiyo ni kawaida. Kuamka hivi. Sijui unafanyaje. Haleluya. So ukitolewa kwa hiyo level, wachana na hiyo, angalia ingine.
Ehe.
Ama namna gani?
Eh.
Saa hii kitu kinanisumbua mimi ni cathedral. Si kanisa ya kiosk. Hiyo ndio inanisumbua saa hii.
Eh.
Si imefukuka kadogo. Hii dogo sifikiri nayo. Mimi nafikiria kubwa. Hivyo ndio tunafaa.
Amen.
Haleluya. Wewe unachamsha mahindi.
Amen.
Fikiria kubwa my friend.
Yes.
Ama namna gani?
Amen.
Tufikirie kubwa.
Eh.
Kama umejenga kanyumba kadogo, fikiria kubwa, wachana na hiyo. Wale maminista ukiwauliza, hakuwagi na boma moja. Amejenga Bungoma, amejenga Thika, ameenda Machakos ana nyumba. Haleluya. In case asikie ako Machakos na kuna giza, anasema sitaenda na giza, anaingia Machakos.
Amen.
Ambia mwenzako pokea hiyo roho katika jina la Yesu.
Pokea hiyo roho katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mpatie Mungu mavazi ya mikosi.
Ehe. Yes.
Hawa watu punda alipoletwa kiroho wakashanuka. Yesu si kukosa, amekosa kwa kuenda. Kwani hii punda alienda mbali naye? Huu punda tu alikalia tu hapa. Akakalia punda. Wakaimba hosana hosana, wakajua. Wakaingia katika roho. Huyu Kristo kuna kitu anatuambia ya kwamba mizigo yenu haitamkalia tena, ni mimi nitaikalia.
Amen.
Wakajua ndio sasa tujiondoe na hii laana tumeishi nayo ya mababu. Wakatoa maguo zao, wakatandika chini. Punda akakanyaga na Yesu ako juu akakanyaga mavazi, ishara kuonyesha kwamba mikosi iliyokuwa kwa mavazi yao yote ilikanyangwa, mikosi ikaondolewa, laana zikaondolewa.
Ehe. Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu wako hapa, mavazi yanayotembeanga nao ilifanyiwa kichawi ama kiganga, ikafanyiwa kikitu, anaishi na mikosi na mikasa.
Eh. Yes. Ndio. Eh.
Lakini kwa leo peana mavazi yako kwa Yesu, aifanyie huduma.
Eh. Amina. Eh.
Haleluya, afanye huduma, mikosi na mikasa yote iondoke.
Amen. Eh. Ndio. Amen.
Ni kweli eh?
Na Mungu atusaidie sana tupate mavazi mengi ya kubadilishana.
Amen.
Ndio ukiangalia vazi hivi uone wewe nilikuvaa. Hiyo siku nilishinda kama ninabwekewa mpaka na maua za jirani. Na nilikulagi siku ile ingine.
Unaiweka kando.
Wewe nilikuvaa nikainukiwa na nyumba 10, sitakuvaa tena. Kuna manguo zinakuwaga za mikosi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nguo za mikosi ukivaa namna hivi, hiyo siku na shida na mudi baya sana. Mudi kimudless. Yeah. Kimudi. Aya. So wakaelewa punda imekuja sasa, wakatoa mavazi yao wakatandika chini, yote ikanyagwa na punda. Haleluya.